Chepkoiyo wanaenda kubarikiwa jioni ya leo. Ningependa sote tuweke mikono yetu pamoja. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bado tunamsifu Bwana. Uliza jirani, bado uko? Haleluya. Anastahili kusifiwa tena. Haleluya. Wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa naimba.
Wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa, wastahili sifa.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa naimba.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa naimba.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa naimba.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa naimba.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa naimba.
Wastahili sifa Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa Bwana, wastahili sifa naimba.
Unatawala milele,
Unatawala milele,
unatawala milele,
unatawala milele,
unatawala milele, Baba unatawala milele,
unatawala milele, unatawala milele,
uinuliwe milele,
uinuliwe milele,
uinuliwe milele, Baba uinuliwe milele,
uinuliwe milele, uinuliwe milele,
uinuliwe milele, Baba unatawala milele, Yesu unatawala milele,
uinuliwe milele, unatawala milele, unatawala milele,
unatawala milele,
unatawala milele,
unatawala milele, Yesu unatawala milele, Baba unatawala milele, Yesu unatawala milele,
unatawala milele, unatawala milele, unatawala milele, unatawala milele.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Chepkoiyo.
Amen.
Naomba unipungie mkono kule ng'ambo, naomba unipungie mkono. Haleluya. Upande huu naomba pia mnipungie mkono kwa sababu ya salamu. Upande huu pia ninawasalimia kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Natumai mko salama. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ametuwezesha tukue hapa kulitukuza jina lake na kuweza kuhubiri Injili. Haleluya. Jioni ya leo ningependa tu mahali penye uko ukaribie. Kama uko mbali sana, sauti haikufikii vizuri, ningependa tu kukukaribisha ukaribie, tusikilize Injili pamoja. Haleluya.
Amen.
Hivyo jioni ya leo ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa ajabu ambaye umetukuka, mfalme wa ajabu. Jioni ya leo Mungu wetu, tuko hapa kwa ajili yako, mfalme wa wafalme. Tuko hapa Bwana ili makusudi ambayo umekusudia ikaweze kutendeka Chepkoiyo mfalme, ikaweze kutimilika jioni ya leo. Wewe ni Mungu uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuweko milele Bwana. Hivyo Bwana, jioni ya leo kupitia neno lako, wacha mtu ambaye amefungwa na chochote akaweze kufunguliwa Bwana. Wale ambao umekusudia kuwaweka huru kupitia neno lako jioni ya leo, mfalme wa wafalme, tunaomba ukaweze kuwaweka huru. Asante mfalme, maana unaenda kutenda maajabu mahali hapa jioni ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Leo tuna hali ya anga mzuri. Kama unataka kuketi chini unaweza kaa kwa nyasi, na pia kama unaweza simama hivyo kama mimi, endelea tu kusimama. Asanteni sana waimbaji kwa kutubariki jioni ya leo. Haleluya. Jioni ya leo ningependa tusome kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi 15. Tunataka tuongelelee kuhusu Yesu ambaye ni jibu wa mambo yote. Tuko hapa Chepkoyo jioni ya leo kumtangaza Yesu, kumhubiri Yesu ambaye ni jibu ya kila hali, ambaye ni jibu ya kila kitu ambayo imekuwa ikimsumbua mtu. Hivyo tuko hapa tukuletee huyu Yesu ambaye ni jibu. Haleluya. Wacha tusome kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza tukiteremka. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8 akamuuliza jina lako. Mstari wa 9 akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Tutaruka kidogo tusome mstari wa 15. Wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Haleluya. Hii hadithi ambayo tunaisoma hapa kwa Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza tukiteremka, Biblia inasema kwamba Yesu alienda katika nchi ya Wagerasi. Na alipoenda katika nchi ya Wagerasi, kule alikutana na mtu ambaye alikuwa amefungwa na pepo. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa amefungwa na pepo wachafu wengi. Lakini Yesu alipoingia katika hiyo nchi ya Wagerasi, hiyo ndio ilikuwa siku ya kukombolewa kwa huyo mtu ambaye alikuwa amefungwa na hao pepo wachafu. Huyo mtu alikuwa akiishi makaburini, hata hakuna mtu mwenye alikuwa anamkaribia, maana alikuwa amefungwa na vitu nyingi. Alikuwa ameteswa na vitu mingi sana. Maana Biblia inasema ya kwamba alikuwa amefungwa na pepo wachafu. Hivyo pia mtu hapa Chepkoyo, unaweza kuwa umefungwa mahali, unaweza kuwa kuna mambo ambayo yamekufunga. Sisi kukuja hapa jioni ya leo, tumemleta Yesu ambaye ni jibu wa mambo yote. Kwa chochote kile ambacho kimekufunga, tumemleta Yesu ambaye ni suluhisho. Tumemleta Yesu ambaye anaweza kila kitu. Tukirudia haya maandiko, tukisoma polepole, tusome mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Biblia hapa inatuambia kwamba huyu mtu mwenye alikuwa amepagawa na mapepo, huyu mtu mwenye alikuwa katika hiyo nchi ya Wagerasi penye Yesu alienda kule, alikuwa amejaa na mapepo, kwamba hata hakuna mtu yeyote mwenye angeweza kumfunga kwa pingu wala hata kwa minyororo. Hiyo hiyo mstari wa 3 ukisoma sehemu yake ya pili inasema hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena. Yaani alikuwa amefungwa kiasi kwamba minyororo haingeweza kumsaidia. Alikuwa amefungwa kiasi kwamba pingu hazingeweza kumfunga, kumzuia. Hakuna mtu yeyote mwenye angeweza kumsaidia huyu mtu. Hakuna mtu yeyote mwenye angeweza kutoa pepo kwa huyu mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Lakini kuna siku ambayo siku yake ilifika, na Yesu alikuwa anapita pale kwa hiyo njia ya Wagerasi, na huyo mtu alipomuona akamkimbilia, akamsujudia. Inamaanisha huyu mtu alikuwa tayari, alikuwa amechoka na hii hali yenye ilikuwa imemfunga. Huyo mtu alikuwa amechoshwa na haya mambo yenye alikuwa anamsumbua. Ndio maana ukisoma mstari wa 6, wakati alimuona Yesu aliamua kumkimbilia, maana Yesu ni jibu, Yesu ni suluhisho. Pia jioni ya leo vile tumekuja hapa, wewe mtu wa Chepkoiyo, unaweza kuwa umefungwa kama vile huyu mtu alikuwa amefungwa, lakini sisi tumekuja uweze kukimbilia mahali hapa ambapo kuna suluhisho, kama vile huyu mtu alimkimbilia Yesu, wewe pia ukaweze kukimbilia mahali hapa kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Hiyo mstari wa 3 Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa amefungwa, kwamba huyu mtu alikuwa amefungwa na hakuna aliyeweza kumfunga tena. Inamaanisha huenda mama uko na mtoto ambaye amefungwa kwa mambo ambayo anayatesekea. Huenda mtoto wako hata anatesekea labda hata ni ukahaba. Ikiwa mtu amefungwa na mapepo, kwa mfano kama amefungwa na mapepo ya ukahaba, hata ujaribu kumpiga kwa viboko, haziwezi muondoa pale. Hata ujaribu kumfanya aje, haziwezi kumuondoa katika hiyo kifungo yenye amefungwa nayo. Labda kuna mtu hapa Chepkoiyo ambaye amefungwa na ulevi. Hata wajaribu aje, hata kama watajaribu kumfanyia nini, kama amefungwa na pepo la ulevi, hawezi kufunguliwa na chochote isipokuwa Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo ndiye anaweza mfungua mtu ambaye ako kwa kifungo chochote kile. Haleluya. Biblia ikisema kwamba huyu mtu alikuwa amefungwa na hakuna mwenye angeweza kumfungua tena. Inamaanisha ni Yesu peke yake ndiye anaweza kufungua kifungo chenye mtu amefungwa ndani. Ni Yesu peke yake ndio jibu. Ni Yesu peke yake ndio suluhisho ya mambo yote. Haleluya. Tusome mstari wa 9. Tusikie Biblia inasema aje. Mstari wa 9 Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Yaani Yesu alipokutana na huyu mtu mwenye alikuwa amefungwa mapepo wengi, wakati alimtoa huyu pepo akamuuliza, jina lako nani? Hawa pepo akajibu ya kwamba hiyo pepo ikajibu ya kwamba jina langu ni Legioni, kwa kuwa tuko wengi. Jioni ya leo tuko hapa kwa chochote kile chenye imekufunga. Huenda wewe ni mtu mmoja, lakini kuna vitu mingi sana ambayo imefungika ndani yako. Unaweza kuwa wewe ni mtu mmoja, lakini mambo mengi sana yako ndani yako yamekufunga. Unaweza kuwa ni wewe, lakini wewe mtu mmoja unafanya mambo mengi sana ambayo ni ya kiajabu ajabu, na wengine si kupenda kwao. Kuna wengine wanafanya vitu za kutisha. Huenda mtu hata ni mlevi, ama huenda mtu ni kahaba, ama huenda mtu ni jambazi, huenda hata si kupenda kwake. Wengine inaweza kuwa tu ni kifungo ambayo hata si ya kujitakia. Wengine inaweza kuwa ni kifungo ambayo hata imetokana na vitu za uchawi. Maana kuna mtu ambaye anaweza ona mtoto wa mtu amesoma, alafu amchawi ili akuwe tu mlevi, ndio pesa zake zisikuwe zikimsaidia apate faida yoyote. Yaani anamchawi ili afungwe kwa ulevi, ndio pesa zenye anapata za mshahara zimfanye hiyo mshahara yake awe akitumia kwa ulevi. Lakini jioni ya leo, hata kama wachawi wamekufanya umefungwa na pepo wengi kiasi gani, hata kama wanadamu wamekufanya wewe ukafungwa na mapepo kiasi gani, Mungu yuko hapa kumweka mtu huru. Mungu yuko hapa kwa ajili yako wewe mtu wa Chepkoiyo mwenye umefungwa. Mungu yuko hapa akaweze kukuweka huru. Maana huyu mtu wa pale kwa nchi ya Wagerasi alikuwa na pepo wengi, lakini hakuna chenye kilimshinda Yesu. Hakuna chenye kilimshinda Yesu kutoa. Aliweza kutoa hawa mapepo wote, akawatoa wote, na huyu mtu akawa safi, akasafishwa. Hadi watu wa hiyo nchi walipomwona huyo mtu wakaanza kushangaa, wakiulizana, huyu ni mtu mwenye alikuwa amejaa na mapepo, huyu ni mtu mwenye alikuwa akisumbukana makaburini, amejaa pepo wengi wachafu. Watu hawakuamini kwa hiyo kijiji. Hata hapa Chepkoiyo, kama unajulikana kwa jambo gani hilo, Mungu yuko hapa akutendee jambo itakayowashangaza watu wa Chepkoiyo. Waanze kuulizana, je, huyu ni yule mwenye tulikuwa tunajua akizunguka zunguka hapa kwa ulevi? Huyu ni yule mwenye tulikuwa tunajua akizunguka zunguka hapa Chepkoiyo kwa uchawi? Yesu yuko hapa kumkomboa mtu kama vile alikomboa huyu mtu mwenyewe alikuwa kule kwa nchi ya Wagerasi. Na unajua Mungu yeye huwa anapokea wote, hawezi kukukataa. Yeye huwa habagui, haangalii ati unatoka kabila gani, haangalii wewe ni mchafu kiasi gani, haangalii kwamba wewe umefanya maovu kiasi gani. Yeye huwa anaokoa wote. Hiyo siku vile alienda kwa nchi ya Wagerasi, hakuangalia kwamba huyu mtu ni mchafu kiasi gani, lakini vile huyu mtu alimkimbilia Yesu, alimpokea na akamkomboa kutokana na hao pepo wachafu. Haleluya. Jioni ya leo umeruhusiwa wewe pia kumkimbilia Yesu. Umeruhusiwa wewe pia kukuja kwa ajili ya msaada wako. Umeruhusiwa wewe pia ukaribie ili Yesu akaweze kukuokoa, akakuweke huru. Maana hii ndio siku yako wewe mtu wa Chepkoiyo. Wewe ndio hii ndio siku yako. Wewe mwenye unasikia hili neno jioni ya leo. Haleluya. Yesu ndio mwanzo wa kila kitu. Unajua Yesu, yeye ndiye alikuweko tangu mwanzo. Yeye ndiye alikuweko kabla kuumbwa kwa chochote kile. Na hivyo hakuna lenye linaweza mshinda. Yeye ni asili ya mema yote, au mwanzo wa kila kitu ambacho ni chema, au chochote kile ambacho unaweza tamani. Maana yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Biblia inasema kwa kitabu cha Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Chochote kile chenye kinakusumbua, kama vile nimetangulia kusema, Biblia inasema kwa Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hivyo jioni ya leo Yesu ako tayari kukupumzisha kutokana na mzigo wowote ule. Yesu ako tayari akupumzishe. Labda unaweza kuwa umepitia magumu sana mpaka ukashindwa mahali penye utapata msaada. Huenda ukaamua kwenda kutafuta hata msaada kutoka kwa waganga. Labda hata mpaka ukaamua kwenda kutafuta msaada ama suluhisho kutoka kwa wasali ama wale waonaji.
Huenda umepitia magumu mpaka wewe umeshauriwa na watu ya kwamba upelekwe sijui ni wapi ndio usaidike, uende sijui ni area gani ya huko mbali ndio usaidike. Lakini leo sisi hapa tumekuletea msaada ambao ni wa bure. Hatuwezi kukuitisha malipo. Tumekuletea Yesu ambaye hakulipishi chochote kwa ufungo wowote ule ambao umekufunga. Yesu yuko hapa na hakulipishi. Si kama yule mganga mwenye unaweza muendea na akuitisha shilingi 10,000. Si kama yule mwonaji mwenye unaweza muendea na akwambie nipatie 2,000 ndio nikusaidie. Huyu Yesu mwenye tunahubiri hapa jioni ya leo, suluhisho lake ni la bure. Jibu lake ni bure. Ni wewe tu ndio uamini, ni wewe tu ndio ukubali. Unaposikia jioni ya leo, ni wewe uamue. Mahali hapo penye umefungwa, umetafuta msaada mahali pengi tofauti tofauti, Yesu yuko hapa akuweke huru. Yesu yuko hapa akukomboe. Wewe mama mwenye unanisikiliza, Yesu yuko hapa akomboe watoto wako ambao wamefungwa kwa zile hali mbalimbali. Yesu yuko hapa akomboe hata mme wako ambaye amefungwa kwa hali yoyote ile. Unajua waganga si chanzo cha chochote chema. Hawa waonaji ama wasali si chanzo ya kitu chochote chema. Hawana lolote ambalo ni mzuri. Lakini huenda tu labda ulichanganyikiwa ama ulishauriwa kwa sababu ya taabu yenye unapitia, mpaka ukaamua kutafuta msaada kwa watu ambao si wa kiungu, mpaka ukaamua kutafuta msaada kule mbali. Mungu yuko hapa anakuongelesha wewe ya kwamba umrudie akaweze kukuokoa, ukaweze kupata msaada ambao unatafuta, ukaweze kupata huo msaada ambao uko na kiu nayo jioni ya leo. Wacha tusome kitabu cha Isaya 8:19. Isaya 8:19. Isaya 8:19. Biblia inatushauri ama inatuelezea, inatuambia vile mtu haufai kutafuta msaada kwa wale waganga ama waonaji ama wasali. Mungu hukasirishwa na vitu kama hizo. Mungu hapendezwi na vitu kama hizo. Wewe mtu wa Chepkoiyo, nimekuambia Yesu ndio msaada wa peke yake. Yesu ndio jibu la peke yake, na pia ni suluhisho la mambo yote kwa yale ambayo yanakusumbua. Hawa waganga hawana chochote mzuri, hawa si asili ya chochote kizuri. Wacha tusome mstari hiyo, Isaya 8 mstari wa 19. Usikie vile Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Hapa Mungu anauliza maswali ya kwamba je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Hilo ni swali Mungu anakuuliza jioni ya leo. Mungu mwenye alikuumba wewe ambaye unatafuta msaada kutoka kwa waganga. Mungu mwenye alikuumba wewe jioni ya leo ambaye unatafuta msaada kutoka kwa waonaji, anauliza ya kwamba je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Wewe mama mwenye wewe unafunga safari zako kwenda Busia, ama unaenda mahali penye huwa unaenda kwa waganga ama kwa waonaji ndio wakusaidie. Mungu anakuuliza jioni ya leo, je, haiwapasi wanadamu kutafuta msaada kwa Mungu wao? Mungu mwenye alikuumba anakuuliza hiyo swali, na yuko hapa akujibu ya kwamba utafute msaada kwake yeye, maana tunahubiri Yesu ambaye ni wa kweli. Sisi hatukudanganyi, tunakusomea maandiko Jinsi yalivyo. Tunakusomea neno la Mungu vile Mungu anataka na vile anavyotaka wewe ukaweze kutafuta msaada kwake. Unajua, unapotafuta msaada kwa waganga ama waonaji, Biblia inasema ya kwamba wewe unaenda kutafuta msaada kwa watu waliokufa. Wewe mwenye ni uliye hai unatafuta msaada kwa watu ambao ni maiti. Sasa maiti ataweza kukusaidia aje? Kwa mfano saa hii uende tu hapo kwa jeneza, mtu mwenye amekufa, alafu uende hapo unamuongelesha akusaidia, atakusaidia aje? Atakusaidia namna gani? Maiti hawezi kukusaidia. Biblia inasema kwamba watu hao ambao ni waganga ama waonaji ambao hawatumii neno la Mungu, hawa ni maiti. Hawa ni watu ambao walishakufa, maana hawana nuru ndani yao. Haleluya! Mpaka Mungu anakuuliza, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Jioni ya leo, mtu wa Chepkoiyo, Mungu anakutaka wewe ambaye umehangaika sana, ukamkimbilia hapa jioni ya leo, ukapata msaada kutoka kwake. Kama ni msaada wa ndoa yako wewe mama, unataka Mungu labda aokoe mume wako, unataka Mungu amsaidie mume wako. Mungu yuko hapa wewe mama, utafute msaada kutoka kwa Mungu, ya kwamba usiende kutafuta msaada kwa waganga na waonaji, usiende kutafuta msaada kwa hao watu waliokufa ambao wanaitwa maiti. Biblia ndiyo imewaita maiti, si mimi nimewaita maiti, ni Biblia. Ni Mungu ndiye anasema kwamba hawa ni watu waliokufa, na wewe uliye hai unaenda kutafuta msaada kwa hawa kina maiti. Hawa kina maiti si chanzo ya chochote chema. Hawa waganga ambao ni kina maiti si chanzo ya chochote kizuri. Yesu mwenye tunamhubiri jioni ya leo ndio chanzo ya mema yote. Yesu mwenye tumemleta jioni ya leo ndio chanzo ya kila kitu. Wewe mama mwenye unaenda kwa waganga na wachawi ndio ufunge mume wako asioe ama asihangaike, hiyo si suluhisho. Kuja funga huyo mume wako hapa kwa Yesu jioni ya leo na hata hangaika. Haleluya! Kuliko kutafuta msaada kwa ambao Biblia inawaita kwamba ni maiti. Haleluya! Na usiniboekee, maana ni Biblia ambayo ilikuweko tangu mwanzo ndio inasema hivyo, ya kwamba haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao. Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Ukisoma pale juu inapoanza inasema ya kwamba na wakati utakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege. Yaani ati hao kumbe hawa watambuzi na wachawi wanalia kama ndege. Yaani unaenda kule kwa watu waliao kama ndege, na wewe ni mtu uliye hai, unaenda kwa watu wenye ni maiti waliao kama ndege. Kuna yule hata mwenye ametoka kanisa leo, lakini bado haamini huyo mchungaji wake, bado atafunga safari. Utasikia ameenda kule Mombasa kuona anti ya shosho, na kumbe si anti ya shosho, ameenda kwa hao watu waliao kama ndege. Sasa sijui hao watu wanali, nimewahi pita pita tu mahali, kuna style wanalianga na kuna style ile yenye wanatoanga mapepo. Unasikia wakiform kitu kama ka chorus fulani. Alice, Alice. Yaani mpaka saa zingine unaweza shangaa hao watu, na ni kweli vile Biblia inasema wanalianga kama ndege. Biblia inasema wewe uliye hai, tafuta msaada kwa Mungu aliye hai. Hakuna haja utoke kanisani leo na tena ufunge safari ya kwenda kwa hao watu ambao ni maiti, ambao watakuitisha pesa, utapotesha pesa zako mingi na hawana suluhisho. Maana hawa si asili ya chochote chema. Msalaba ndio asili, Yesu ndio asili.
wa mema yote. Haleluya. Tusome mstari wa 20. Hapo Isaya 8 mstari wa 20. Biblia inasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi ama nuru. Bila shaka kwa hao hapana asubuhi ama nuru. Hao watu ambao mtu wa Chepkoiyo unawaendea, wewe uliye hai unaendea hao maiti, wanakupatia sheria, hata wengine wanakupatia uzi, ukuje utafunenge hiyo uzi kila siku kama ni mfanyabiashara, ati utafune hiyo uzi ndio biashara yako inawiri. Nakwambia hao watu wanakudanganya. Hiyo uzi haikusaidii. Hiyo sheria yenye wamekupatia kwamba fuata hii, unatafuna hii uzi asubuhi ndio uende kwa biashara, hiyo si suluhisho. Yesu mwenye tunamhubiri jioni ya leo ndio suluhisho. Maana Biblia inasema kwamba ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hao hawana nuru. Hao watu hawana nuru. Hao watu wanaenenda gizani. Hao watu ambao ni waonaji, ambao unatafuta msaada kwa wao, wanaenenda gizani na wanakupotesha na wewe pia. Na jioni ya leo tuko hapa ukaweze kuokolewa. Yesu akaweze kukuweka huru, maana yeye ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Wacha tusome kitabu cha Yohana 1 mstari wa 4. Yohana 1 mstari wa 4. Biblia inasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Yaani ndani ya Yesu ndimo kuna uzima. Biblia ndiyo inasema hivyo. Ndani ya Yesu ndimo kuna uzima. Huyu mtu mwenye alikuwa amepagawa na mapepo kule kwa nchi ya Wagerasi, alipomkimbilia Yesu alipata uzima. Hakukimbilia kule kwa waganga wala hakukimbilia kule kwa waonaji. Alimkimbilia Yesu na akapata uzima. Alimkimbilia Yesu na akapata huo uzima na akatiwa nuru ambayo ndiyo ya watu. Hivyo mtu wa Chepkoiyo, tuko hapa, umkimbilie Yesu akaweze kukutia hii nuru, ukaweze kuwa na nuru, ukaweze kuangaza. Ukitaka biashara yako ing'ae, mpokee Yesu mwenye tunahubiri jioni ya leo, ili uache kutumia pesa zako mingi kule kwa waonaji na waganga. Ukitaka mume wako asihangaike hangaike, badala ya kwenda kumfunga kule nje kwa madawa za waganga ama waonaji, Yesu yuko hapa na suluhisho lake ambalo ni la bure. Na mstari wa 5 Biblia inasema ya kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hakuna giza yoyote ambayo inaweza bishana na hii nuru ambayo ni Yesu. Hakuna giza yoyote ambayo inaweza mshinda Yesu. Ile hali ama hiyo kitu yenye unaona kama imekaa kukushinda, imekaa ni kana kwamba ni gumu kwako, Biblia inasema ya kwamba nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hakuna giza yenye inaweza bishana na Yesu mwenye tunamhubiri jioni ya leo. Nimetangulia kukuambia hata iwe hali gani, hata iwe ni nini ile yenye nakusumbua, hata uwe umefungwa na mapepo ya familia. Nilisema kuna mtu anaweza tesekea hali ambayo si ya yeye mwenye, si ya yeye kujitakia. Huenda imetoka tu kwa jamii. Huenda ni ulevi ambayo imetoka kwa jamii, ama huenda ni ujambazi ambayo imetoka kwa jamii. Huenda unang'ang'ana nayo, unatamani uiwache, lakini imekushinda. Suluhisho liko hapa jioni ya leo. Hiyo kitu yenye si ya kujitakia, hiyo hali ambayo ni gumu kwako, yenye si ya kujitakia, yenye haujajiletea mwenyewe, Yesu yuko hapa, maana yeye ni nuru ing'aayo gizani, na hakuna giza ambayo inaweza kumshinda. Hakuna giza ambayo inaweza kubishana na Yesu jioni ya leo. Haleluya. Unajua waganga na hawa wasali hawana nuru ndani yao. Hawana nuru ambayo ni neno la Mungu. Hawana ukweli ndani yao. Biblia inasema ya kwamba watakupatia tu sheria Lakini ndani yao hamna nuru. Na vile tumesoma kwa Yohana 1:4, Biblia inasema kwamba ni Yesu ndiye anao ndio ako na huu uzima. Na ikiwa wewe unakimbilia hao watu ambao hawana Yesu ndani yao, hivyo hawana huu uzima, hawatakusaidia. Kimbilia kwa wale ambao wako na Yesu, ambao wako na nuru ndani yao. Na hao ni sisi wenye tunahubiri jioni ya leo. Ni huyu Yesu mwenye tunamhubiri jioni ya leo. Haleluya. Wacha tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:18. Kama wewe uko mahali na unanisikia na unaona kwamba haya yenye tunafanya ni upumbavu, Biblia inasema ya kwamba neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upumbavu. Yaani wewe mwenye unatusikia jioni ya leo unaona kana kwamba haya yenye tunafanya ni upumbavu, ama unaona haya yenye tunahubiri ni upumbavu. Neno linasema ya kwamba wewe ni mtu wa kupotea. Kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 18, wewe ni wa kupotea ukiona yenye tunasema ni upumbavu, ama ukiona maandiko yenye tunasema ni upumbavu, wewe ni mtu wa kupotea, wewe ni mtu wa kuangamia. Maana neno la msalaba kwa wale wanaopotea ndio upuuzi, lakini kwa wale wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Gen Z wenye mnanisikia mahali penye mko, kuokoka si ushamba. Haleluya. Gen Z mahali penye mko, nipungie mkono kama wewe ni Gen Z. Haleluya. Kuokoka si upumbavu, na pia kuokoka si ushamba. Mimi nimeokoka na mimi si mshamba. Ukiona nakaa mshamba kweli, mimi si mshamba. Hivyo Gen Z mahali penye uko, unaposikiliza Injili, usione kana kwamba yenye tunafanya ni ushamba. Usione sasa vile tunahubiri Injili ni ushamba. Maana kati ya kuokoka na ujae Yesu akusafishe ukuwe msafi, na kukua kule nje kwamba wewe ndio yule wa kusherekewa, ama kutembea tembea kule nje kwamba wewe ndio unajulikana sana na ubabe wako. Sasa kuokoka Yesu akusafishe ukuwe msafi na kuenda kwa baa mpaka ulewe ujisusulie, gani ndio inakaa ushamba? Si ni kuokoka ukuwe safi ndio inakaa mzuri, lakini wewe mwenye unazunguka unaona kana kwamba yenye tunafanya ni ushamba. Wewe hiyo yako ndio ushamba. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa samahani, Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Biblia inasema ya kwamba wakati wa kuokolewa ndio sasa. Haleluya. Jioni ya leo wakati wa kuokolewa ndio sasa. Vile unasikiliza Injili, huu ndio wakati wako wa kuokolewa. Vile unasikiliza jioni ya leo, huu ndio wakati wako wa kuokolewa. Usiseme ya kwamba ningali na muda mrefu wa kuishi. Usiseme ya kwamba wakati wangu haujafika. Jioni ya leo Biblia inasema ya kwamba wakati wa kuokolewa ndio sasa. Wakati wenye unasikia Injili ndio wakati wa wewe kuokolewa. Haleluya.
Na Mungu akubariki.
Na ningependa kusema ya kwamba wewe mama ambaye umeshika mume wa wenyewe kwa madawa, wewe mama ambaye wewe unaenda kwa waganga, ama wewe unaenda kwa wachawi, ama wale waonaji ambao huwa wanalia kama ndege, ukifunga waume za wenyewe ya kwamba wasahau maboma zao, ya kwamba wasahau makwao, wasirudi makwao. Wewe umefunga waume wa wenyewe kwa madawa, hawakumbuki jamii zao, hawakumbuki kushughulikia familia zao. Mungu yuko na haja na wewe jioni ya leo akuokoe. Uache kutesa mafamilia za wenyewe, uache kusumbua mafamilia za wenyewe. Ikiwa unajua wewe mama uko hapa kwa hii area unanisikiliza na umefunga mume wa wenyewe kwa madawa, haendi kwake, unamfanya familia yake inateseka, umefanya yeye familia yake wanateseka, asaidii jamii yake. Mungu yuko hapa akakuokoe.
Mungu yuko hapa akakusaidia. Na ukikuwa shingo ngumu, ghadhabu ya Mungu iko juu yako. Maana hautaendelea kutesa familia za wenyewe kwa kufunga waume za watu na madawa ili wasisaidie familia zao. Mwenye umesikia, umesikia. Biblia inasema kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10. Warumi 10 mstari wa 10. Huenda mtu anajiuliza, sasa nitatokaje kwa hii giza ambayo niko ndani? Huenda mtu anasema mimi hii kifungo yangu hata si ya kujitakia. Huenda hata hii kifungo yenye nimefungwa ndani mimi sikupenda, nilijipata tu mimi ni mlevi, nilijipata tu mimi ni kahaba, ama nilijipata tu mimi ninateseka. Tusome kitabu cha Warumi 10 kwa yule ambaye anajiuliza swali kama hiyo kwamba atafanyaje ndiye akaweze kutoka kwenye giza. Warumi 10 mstari wa 10. Kwa yule mwenye anatamani kutoka kwa hiyo giza yenye ako ndani, ama kwa yule mwenye anatamani kutoka kwa huo ufungo wenye ako ndani. Warumi 10 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Biblia inasema kwa moyo wako wewe unaamini hata kupata haki, na kwa kinywa unakiri hata kupata wokovu. Jioni ya leo nimekuelekeza jinsi utakavyotoka kwa hiyo giza yenye uko ndani. Nimekuelekeza jinsi utakavyotoka kwa huo ufungo wenye uko ndani kutokana na maandiko. Warumi 10:10, ya kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Hivyo kama unapenda kutengeneza maisha yako yasiwe gizani, kama unapenda kutoka kwa hiyo giza ambayo imekufunga, kama unataka Yesu awe nuru, kama unataka uishi maisha ambayo ni ya nuru, uishi maisha ambayo ni ya kupendeza, usiishi gizani, usiishi kwa hali ambayo inakusumbua. Yesu yuko hapa, kama vile alimuokoa yule mtu katika nchi ya Wagerasi, kama vile alimkomboa yule mtu katika nchi ya Wagerasi, Yesu yuko hapa akaweze kukuokoa. Yesu akiingia ndani yako anao uwezo wa kukubadilisha. Yesu akiingia ndani yako anao uwezo wa kuondoa kila kifungo ambayo imekufunga wewe, kila kifungo yoyote ya jamii ambayo imekufunga. Yesu akiingia ndani, yeye ndiye ana uwezo wa kumaliza hao pepo wengi ambao huenda wamejaa ndani yako. Yesu ndiye ana uwezo, akishaingia ndani yako, yeye ndiye anaweza kukubadilisha. Hakuna chochote kinaweza kukubadilisha kama si Yesu. Nimekuambia uganga na wachawi hawawezi kukubadilisha. Yule mtu pale kwenye nchi ya Wagerasi, Yesu alipoingia ndani yake alibadilika na akawa mtu safi ambaye ni wa kutamanika. Haleluya. Yohana 1:12 Biblia inasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Kama unataka kukuwa mwana wa Mungu jioni ya leo, nafasi iko, kaweze kumpokea Yesu akaweze kukupatia uwezo wa kukuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Hivyo jioni ya leo, mahali penye uko, ningependa tu usimame kwa miguu yako. Kama uko mbali sana, ningependa usongee karibu. Anza tu kusongea kwa wale ambao mko mbali, wale ambao mmekuwa mkisikilizia kwa mbali sana, na wakaribisha msongee karibu. Kama umekuwa unanisikilizia kwa umbali, tunapoenda kumaliza jioni ya leo, ninakukaribisha, ninakukaribisha. Haleluya, haleluya.
Tukukaribia.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Asante Yesu, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Asante Yesu, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni Bwana. Wewe waweza, wewe waweza. Asante Yesu, asante Yesu, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza. Asante Yesu, wewe waweza, wewe waweza. Mambo yote wewe waweza. Asante Yesu, wewe waweza, wewe waweza. Asante Yesu, asante Yesu, wewe waweza.
Haleluya. Kama unapenda Yesu awe nuru kwako, akuweke huru na chochote kile chenye kimekufunga. Nimekuambia yeye ni jibu la pekee, na ili Yesu akusaidie, unamruhusu aingie ndani ndiye akufungue. Unamruhusu aingie ndani yako ndiye akakuweke huru. Jioni ya leo kama uko hapa unapenda Yesu akawe nuru kwako, unapenda Yesu aingie ndani yako akakukomboe, unataka Yesu akakuokoe, unataka kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakukaribisha jioni ya leo ukaweze kukaribia. Haleluya. Kama ungependa Yesu awe nuru kwako, ningependa uinue mkono penye uko basi, kama huwezi karibia huku mbele. Kama unapenda Yesu awe nuru wa maisha yako, inua mkono mahali penye uko. Ninamuona Pastor Benson, karibu sana, nakukaribisha.
Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa neno lake. Karibu sana mama. Yesu anakupenda. Wacha tu hapo. Yesu anakupenda, na neno hili limekuwa ni kwa sababu yako, na pia hata wewe ambaye umekuwa ukisikia hili neno kwa mbali na kwa karibu. Ya neno la Mungu wakati mwingine unaweza dhania liko nyonge, lakini nataka niseme kwamba Ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu katika maisha yako. So pia karibia karibia wewe ambaye unasema kwamba nataka Yesu awe nuru katika maisha yangu. Maybe unasema kwamba namtamani Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, aniokoe kwa hali hii ambayo niko nayo. Hatuharakishi hapo hapo, hatukuangi na haraka, tunaendanga polepole, ili kwamba siku moja usiseme kwamba sikusikia, eti hawakuniambia. Haleluya! So uko mbali na unasikia sauti hii, karibia kwa jina kuu la Yesu Kristo. Hebu nione ishara ya mkono pia tena, labda umehisi Mungu amenena na wewe na unasema kwamba sitaki wakati huu nipite. Mzee, Mungu akubariki sana, akutende mema kwa jina kuu la Yesu Kristo. Yesu anakupenda. Kama unaweza karibia hapa na pale kwa kuna mmoja. Haleluya. Pale kwa kibanda kuna mtu anasema namhitaji Yesu katika maisha yangu. Wacha tuone kwa ishara ya mkono. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa neema yake na kwa fadhili zake. Mama, karibu sana. Yesu anakupenda na kuna uwezekano ni wewe ambaye ametuma hili neno kwa sababu yako. Karibu sana mzee. So nyinyi ambao mmekuja, nataka tumsonge hapa. Yeah. Bas, kama unaweza ukainua mkono wako juu kwa Mungu, hiyo ni ishara ya kusarenda. Hauinuli mwanadamu, bali ni Mungu aliyekuumba. Haleluya, amen. Na ninataka mseme haya maneno nyuma yangu. Yasema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Umelituma neno lako nikapate kupona, na nimelisikia, nimeliamini. Leo hii Bwana, ninakataa dhambi, ninakataa shetani. Ninakupokea katika maisha yangu, unitawale, uniongoze. Leo hii ingia katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti na ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninaokoka na kuamini. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Kama umeomba hilo ombi, nataka nikuombee kwa jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya uaminifu wako. Umelituma neno lako, mfalme wa dhamani, watu wako wakapate kuokolewa. Asante Bwana, ni kwa ajili ya mama yangu, mfalme wa dhamani, amekwisha peana maisha yake kwako na umekwisha ona kilio chake, mfalme wa dhamani. O, jioni ya leo Mungu, naomba kwamba ukafute machozi yake mahali ambapo Bwana amekwisha finyiliwa na nguvu za giza. Ninatangaza kukombolewa kuanzia sasa na kuendelea kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ninakausha kiu ya dhambi katika maisha yake sasa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza kwamba ya kale yamekwisha pita, sasa ni mapya. Bwana wa mabwana, naomba kwamba Mungu ukamsaidie na ukamtie nguvu, ukamwezeshe, ni kwa sababu ni Mungu. Hasara zote ambazo Mungu amekwisha kuzipitia kwa sababu ya kuteswa na adui, ninatangaza kwamba mfalme wa dhamani, kile ambacho adui amechukua katika haya maisha, natangaza kurejea kwa jina kuu la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu wewe ni Mungu na unatawala. Asante Bwana, ni kwa ajili ya huyu mzee. Asante ni kwa ajili ya maisha yake. Umemuona mfalme wa dhamani, na hivyo Mungu umetuma neno lako ukapate kuponya maisha yake. Ninaomba kwamba Bwana uso wako ukamwangazie, neema yako Bwana iwe juu ya maisha yake. Ninakausha kila kiu ya dhambi kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza maisha mapya katika maisha yake kuanzia sasa na kuendelea, na kila hali ambayo shetani amembebesha naye mizigo mizito, ninatangaza pumziko kuanzia sasa na hata kuendelea kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ukamwone Mungu katika maisha yako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Mkomboe Bwana na kumweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninakupa sifa na utukufu ni kwa ajili ya maisha yake. O mfalme wa dhamani, haukusababisha azaliwe ili kwamba ateswe na nguvu za giza. Ninatangaza kwamba mfalme wa dhamani, mahali ambapo shetani ametemba na maisha yake, natangazia shetani kwamba toa mkono wako katika haya maisha, na ninatangaza kwamba kila aina ya kiu mbaya ya dhambi kauka kuanzia sasa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza mwanzo mpya, natangaza wokovu, natangaza neema ya Bwana juu ya maisha yako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Wainue hawa Bwana, ukawezeshe wakafurahie neema ya wokovu, wakafurahie jua lako mfalme wa dhamani. Ni kwa sababu Bwana, juu ya hawa wapendwa giza halina nguvu, nuru yako inatawala katika maisha yao. Walinde ukawahifadhi, na kama kuna kasoro iwayo yote ya magonjwa katika maisha yao, natangaza roho ya magonjwa na udhaifu toweka katika maisha haya. Hawa ni watoto wa Mungu, wamekwisha kombolewa, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtoto wa Mungu, kama umekuja hapa, nataka ukaseme amina ile kubwa. Haleluya, haleluya. Yesu akubariki na akutende mema. Nataka ninyi ambao mmepeana maisha yenu kwa Yesu, hawa ambao wako nyuma yenu wafuate, watawaelekeza, watawaambia mambo mazuri. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Neno linasema kwamba na mtu akiwa katika Kristo Yesu amefanyika kiumbe kipya, na ya kale yamekwisha pita, sasa ni mapya. Ninyi ni watoto wa Mungu, ninyi ni wabarikiwa wa Mungu kwa jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Amen. So mtu wa Chepkoiyo, tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri ametupatia. Tumekuwa hapa majuma mawili ambayo yamekwisha, ili ni juma la tatu, na nataka niseme kwamba ni kwa sababu yako. Na wacha tu nikukumbushe unayesikia, hii ni njia moja ya watumishi wa Mungu kunawa damu. Kuna siku hawataulizwa kwamba hamkuenda Chepkoiyo mkahubiri. Amen. So ukiwa hapo, nataka nikuambie bado kuna nafasi. Haleluya. Hawa ambao mnawaona kwa uwanja hapa, shika mmoja sura kama una jambo, mfikie, mwambie kwamba hata na mimi tu niliogopa kwenda mbele ya watu, lakini hata huo wokovu ninauhitaji. Na kama hautaweza, Jumapili ijayo wakati kama huu, kuna watu watakuwa wanapeana maisha yao kwa Yesu hapa. Haleluya. Tutakuwa na muda mzuri kuanzia saa 10 na injili itahubiriwa mahali hapa. Na wewe ambao maybe umefungwa na shetani kwa njia moja, huenda kwa magonjwa ama hali ambayo ni nzito, Yesu bado yeye ni jana, leo, hata milele. Aliponya, alikomboa, aliokoa jinsi ambavyo ameokoa jioni hii, na pia ataokoa maisha yako. So jiandae kama hujaweza leo, ile Jumapili ya kukuja tutakuwa hapa kwa ushindi mkubwa, na Bwana wa mabwana aliyekuumba ataokoa maisha yako na atakutenda mema kwa jina kuu la Yesu Kristo. Tunawapenda na Mungu anakupenda zaidi. So tunamalizia jioni ya leo kwa neno la maombi kwa jina kuu la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Bwana, pokea sifa jioni ya leo kwa nafasi nzuri Mungu ambayo Bwana umewezesha hata mtumishi wako kusimama mahali hapa Na kutangaza neno lako. Asante Bwana kwa wote ambao umekwisha kuwasikizisha sauti hii kwa karibu na hata kwa mbali. Ulituma neno lako Bwana, nafsi za watu wako zikapate kuokolewa. Ninatangaza kwamba neno lako acha likazidi kupenya zaidi ya upanga ukatao kuwili katika mioyo ya vijana, mioyo ya wababa na hata wamama na wote ambao wamesikia neno lako. Neno lako ili Bwana likatimize makusudi yako katika mioyo yao. Tukuka mwana wa Mungu uliye hai, ni kwa sababu hakuna kama wewe. Asante Bwana, ni kwa ajili ya vyombo vyako ambavyo umekwisha kutumia Bwana siku ya leo, ni kwa ajili ya kazi yako kuu ya namna hii. Wacha ukazidi kujidhihirisha juu yao na kutenda mema. Tukuka na ukatawale, ni kwa sababu wewe ni mfalme. Ninaomba kwamba Bwana katika mji huu, wacha mfalme wa dhamani, yeye ambao umemkusudia kwamba asiangamie kwa sababu amekosa ufahamu, wacha ufahamu huu Bwana usimpite na akapate ufahamu ambao unaleta wokovu katika maisha yake. Tunakupenda na tunakutukuza. Asante Bwana kwa kuponya aliye mgonjwa. Asante Mfalme kwa kutia nguvu yeye ambaye amekuwa mnyonge. Asante Bwana kwa kumuinua yeye ambaye alikuwa amedharauliwa, mtakatifu, na kumketisha mahali pa heshima. Aibu haipo tena na udhaifu haupo tena, kufungwa hakupo tena. Ni kwa sababu Mungu umekwisha tuma neno lako ambalo ni ukweli ambao unaweka huru, na yeye ambaye amekwisha kulipokea Bwana amekwisha kupokea uhuru wako. Tunakutukuza na tunakuinua hadi Bwana muda mwingine ambao umetuandalia juma lijalo. Mfalme, ukitupa nafasi tena, tutakuwa mahali hapa kukutangaza wewe ambaye ni jana, leo, hata milele. Tunakupenda na tunakuinua kwa jina kuu la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.